Tunawashikilia na kuwahoji kwa kina askari wa kampuni ya ulinzi ya Pasco Limited, hawa ni askari 11, lakini pia maafisa wa wakala wa huduma za misitu wawili na askari polisi 6. Watu hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kuwajeruhi watu wawili ambao baadaye walipoteza maisha wakati wakiwa wamepelekwa kwenye hospitali ya Mloganzila kwa matibabu. Tukio hili limetokea tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu wa 2023 majira ya saa 8 usiku eneo la Kiluvya ambalo liko wilaya ya Ubungo, na inadaiwa maafisa hawa ambao nimewataja walikuwa katika shughuli zao za kikazi wakitekeleza majukumu yao ya kuhakikisha kwamba mazao ya misitu ambayo ni sehemu ya rasilimali za nchi hii yanalindwa, lakini wale wanaofanya biashara za misitu wanafanya kazi hizo kwa kuzingatia sheria za nchi. Kwa mujibu wa uchunguzi, tarehe na muda nilioutaja, kundi hili la maafisa likiwa eneo nililolitaja lilikutana na kundi la watu wapatao 30, walikuwa na pikipiki, wamepakia mikaa, wakawasimamisha, wakakaidi, ikaanza purukushani kubwa katika eneo lile. Baadhi ya watu hao waliolazimishwa kusimama waliacha pikipiki zao wakakimbia, lakini baadaye wakarudi kwa kuwarushia mawe kundi lile ambalo baadhi yao hao maofisa niliowataja na kampuni niliyoitaja walikuwa na silaha, wakafyatua risasi ambazo baadaye uchunguzi ulibaini kuwa watu wawili walijeruhiwa na baadaye wakapoteza maisha wakiwa wamepelekwa hospitali ya Mloganzila. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kupata taarifa hizo na watu wawili kupoteza maisha, ilianza uchunguzi mara moja kwa kufuatilia kwa kina mazingira ya tukio lile na hasa kujikita katika vipengele vya matumizi ya nguvu, na kutokana na mazingira ya kiuchunguzi ambao bado unaendelea kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kiuchunguzi, watu hawa ambao wanatoka kwenye taasisi nilizozitaja wamekamatwa, wamehojiwa kwa kina na mamlaka zingine za kiuchunguzi zinaendelea kufanya kazi, na jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam halitasita kufanya mwendelezo wa hatua za kisheria dhidi ya watu watakaobainika kuwa wamehusika kwa namna moja au nyingine kuvunja baadhi ya sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Miili ya watu wawili ambao nimewataja ambao walipoteza maisha kutokana na purukushani hizi na majina yao bado hayajatambulika, wapo katika hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Silaha zote zilizokuwa kwenye eneo la tukio zimekusanywa na zinapelekwa kwenye mamlaka Ya kiuchunguzi ya silaha, yani ballistic unit, ili kujua kwa kina nini kilichotokea na mtu gani au watu gani wanaweza kuwajibika kisheria. Ndugu waandishi wa habari, taarifa niliyowaitia ni hiyo, na tukio lililotokea usiku kwa purukushani kubwa ni hilo. Hatua zingine zinaendelea na tutajulishana kulingana na uchunguzi utakapokuwa umefika mwisho. Vinginevyo, hali ya jiji la Dar es Salaam inaendelea kuimarika. Tunaendelea kuwashukuru wananchi wanaotupa taarifa mbalimbali za baadhi ya watu ambao wanaingia na wengine kutoka kwenye mamlaka zilizokuwa zinawashikilia kisheria. Wale wanaoendelea kujihusisha na vitendo vya kihalifu, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita, narudia, halitasita kuwafuatilia, kupata ushahidi, kuwakamata na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa katika misukosuko ya kisheria ili mradi Dar es Salaam iendelee kuwa shwari.